Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida tukiwa kwenye mwezi 10, sisi husema mwezi 10, tarehe 10 ya mwezi wa 5 kwa takwimu zetu, mwaka maarufu 1145 Hijrian, sawa na tarehe 24 mwezi tulio nao wa 11 mwaka 2023. Kwenye muhadhara wetu wa leo chini ya inwan tumeuinua utajo wako. Mkusudiwa wa kuinuliwa utajo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliyeuinua utajo wake ni Allah tabaraka wa taala. Hii ni aya ya 4 katika suratu Sharhi, baada ya kuitafsiri aya ya kwanza, ya pili na ya tatu katika silsila ya tafsiri ya Qur'ani tukufu kwenye juzu ya 30, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutuwezesha kutafsiri kuanzia suratul Fatiha mpaka leo tumefikia kwenye aya ya 4 katika suratul Sharh. Nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo na uhai mpaka tuikamilishe hii juzu ya 30 nzima kuanzia suratul Nabai mpaka suratul Nas. Watawfiqu min Allahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuinua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukiinua cheo chake na kuinua utajo wake. Sikia vizuri sana. Kwa kusema warafa'na laka dhikrak, warafa'na laka dhikrak a'laina qadraka, tumekiinua cheo chako. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cheo chake ni cha juu kuliko cheo cha yoyote mwenye cheo. Utajo wake ni wa juu kuliko utajo wa yoyote anayetajwa katika ulimwengu huu toka Mwenyezi Mungu auumbe ulimwengu. Ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, hatopatikana mwenye kutajwa sana na aliyekuwa na cheo cha juu kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja'alna laka thanaa al-hasana al-ali, na tukakupa wewe thanaa mzuri za juu. Lam yasil ilayhi ahadun min al-khalqi, hakufikia yoyote katika viumbe.
Walahu, ana yeye Mtume Muhammad, fi qulubi ummatihi, katika nyoyo za umma wake, minal mahabbati wat-ta'dhimi, ana mapenzi kutokamana na mapenzi na ta'dhim, wal ijlal, ijlali ni heshima, ma laysa li ahadin ghayruhu ba'da Allah ta'ala, ambao hana yoyote haya mwingine baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ulama wetu wasema almutaammilu fi ayati alqur'ani alkarim, mwenye kutaamali aya za Qur'ani tukufu, kutaamali kufikiria na kuzingatia, wa nususi sunnati nabawiyati sahiha, na mwenye kutazama nasi za sunna za mtume zilizoswihi. Angalia hapa, hufunga kwa kaidi hii nususi za sunna za mtume zilizoswihi, kwa sababu ziko ahadithi zisizoswihi. Basi kuna hadithi ambazo amewekewa tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi ambazo zinaitwa ahadithun maudhu'a, hadithi zilizowekwa tu kuwekewa mtume. Sasa hapa tukizungumza as-sunnatun nabawiyya, tunasema as-sunnatun nabawiyya sahiha, zile zilizoswihi, kwa sababu ndizo nastadillu biha, tunatokea nazo, tunatoa dalili kupitia kwa sunna zilizoswihi. Sasa almutaammilu fi ayati alqur'ani alkarim, mwenye kutaamali aya za Qur'ani tukufu, wa nususi sunnati nabawiyati sahiha, na nasi za mtume zilizoswihi, atapata nini? Yajidul kathira min aladilla, atapata dalili nyingi, allati tubayinu makanata nabii sallallahu alaihi wasallam, dalili zinazobainisha daraja za mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idhama qadrihi, na ukubwa wa cheo chake, inda rabbihi azza wa jalla, mbele ya Mola wake mlezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nususi nyingi zinabainisha wazi daraja ya mtume na cheo chake cha juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Faqad habbahu Allah, hakika Mungu alimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamtanna alayhi, sema wamtanna alayhi, addada lahu ma qaddamahu min alkhair, alimuhisabia kwa hisabu nyingi sana alichokichanguliza katika khairi. Wa akramahu bi khasaisin kathiratin fi dunya wal akhirah, alimkirimu Mwenyezi Mungu kamkirimu mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mengi aliyomuhusisha katika hii dunia na akhira. Zote hizi dallat ala jalili qadrihi, hujulisha cheo chake kitukufu, wa sharafi manzilatihi, na daraja yake tukufu, inda rabbihi, mbele ya Mola wake. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye 75 Suratul Hajj asema hivi: Allahu yastafi minal malaikati rusula, Mwenyezi Mungu huchagua wajumbe katika malaika. Katika malaika Mwenyezi Mungu huchagua wajumbe. Wa minan nasi, na katika watu Mwenyezi Mungu huchagua wajumbe. Kisha Mwenyezi Mungu kaifunga haya kwa kusema inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu ni msikizi, asikia, basir ni muoni, aona. 75 Suratul Hajj. Hapa Mungu kusema Allah jina lake tukufu achegua wajumbe katika malaika, ina maana na kuchegua wajumbe katika watu. Haki ya kumchagua mjumbe ni ya Mungu. Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, ajua wapi ambapo pastahiki anainjua kumchagua kumpa risala.
A'lam, ni mjuzi Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Sasa chaguo ni lake Mungu kunchagua ntakaye katika rusul, na Mtume SAW sallam akamchagua. Kusema inna Allaha samiun basir, Mwenyezi Mungu anasikia, asikia yanenwayo na wale kafara, al-kafara, kwa kusema ashushiwa Qur'ani mtu miongoni mwetu, aunzila alaihi dhikru min bainina, hivi ateremshiwa Qur'ani mtu miongoni mwetu. Ina maana gani? Ina maana walikuwa wataka chaguo liwe lao, wanchegue wanaomtaka wao. Mungu asikia haya maneno kisha aona, na kwa kuwa hata wenye kusema hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Tayyib, aliposema, sikiliza vizuri sana, madai ya kuwa kuna wasompenda mtume ni madai ambao si ya ukweli, ni madai ambao si ya ukweli, wala si madai ambao sisi tunaweza kukubaliana nao. Ni madai tu ambao nimesema si ya ukweli. Situmai ajesiri mtu awe hampendi mtume, mtume alivyoelezwa hivi katika Qur'ani, au kutoke wenye kusema kuna watu hawampendi mtume, hataki atajwe mtume, hataki aswaliwe mtume. Haya ni maneno ya vumbi. Kasarabin biqi'atin yahsabuhu dham'anu ma, hivi alivyozungumzwa mtume. Mimi pia kuna wanaosema ule hampendi mtume, lakini si ukweli. Njoo nionyeshe nisivyompenda mtume, au sivyo? Lakini kusema tu kwamba kwa yule hapendi mtume, hapana, hatuwezi kukubaliana nayo hayo mambo. Na akisemwa yasemwe tu kufanisha tu, ili mutoe picha kwa watu ya kwamba wawe watukivu katika society. Maana watu wakisikia fulani hampendi mtume lazima atajenga chuki, lakini hapana, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ampendaye mtume kihakika na antukiaye mtume kihakika. Sisi tuziangalieni nususi za kisheria, lakini ni madai ambayo sikubaliani nao. Mwenyezi Mungu sema Allahu yastafi, bimaana yakhtaru, Mungu huchagua. Minal malaikati rusulan, almufassiruna kasema kama Jibrilu, Mikailu, Israfilu, malakul mauti. Ushaona? Sasa kawachagua hawa min bainil malaika, na akawapa vyeo na majukumu. Tumesema pia kuntaja malakul mauti ambao walivyozoea wengi malakul mauti humuita Israil, lakini kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na walivyotubainishia mabingwa wanazuoni wa dunia hii, wasema hili jina lilivyotajwa na Qur'ani tukufu ni hili la malakul mauti, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum, sema Muhammad kuambia atakayewafisha nyinyi ni malaika wa mauti. Ameitwa hivyo kwa mujibu wa Qur'an. Sasa mfano kuna watu wakipata hii aya huichukua naam, malaika wa mauti katajwa katika Qur'ani kwa jina la malakul maut. Mafuhumu jamaa? Sasa tukisikia Israeli, basi wahuulizwa kwa utaratibu na heshima na taadhima, Israeli ni jina la malaika gani kwa mfumo wa dalili gani? Huwa mtu ataka kujua tu ili naye apate kumuita Israeli.
Au vipi hapo jemene? Sasa usije ukafahamu ukawa na mafuhumu khati, eti wamekuwa hupinga hata Israeli kuwa jina lake si Israeli. La, kwa sababu mabingwa wanavyoni wametuambia ya kuwa Qur'ani tukufu imesema malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Kwa hivyo katika malaika Mwenyezi Mungu amewachagua hawa. Wa minan nas, aliposema wa minan nas, ay yakhtaru minan nasi rusulan, pia Mwenyezi Mungu huchagua wajumbe katika watu. Mfano kana Ibrahim alayhi salatu wassalam, Musa, Isa, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa hum min ulul azmi min ar-rusul. Nazalat hadhihi al-aya, hii aya imeshuka hina qala al-mushrikuna, wakati washirikina waliposema aunzila alayhi dhikru min bainina, kwa njia ya swali, je, ashushiwa yeye Qur'ani? Anaishushiwa Qur'ani ni mtu alotoka miongoni mwetu? Mwalitakaje? Mwalitaka chaguo liwe kwenu, munchegue twantaka fulani awe mtume wetu. Hasi masala kiti cha bunge, wala si masala kiti cha ya MCA wala seneta wala gavana. Hani masala chegua kutoka kwa Rabbul Alamin. Ndiye anayechegua anayemtaka, na ndiye mwenye haki ya kuhusisha mambo na kuwahusisha watu mambo. Hatuna sisi jukumu la kuhusisha jambo lolote katika hii dini. Jukumu hili ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili lataka lieleweke wazi. Fa akhbara, Mwenyezi Mungu sasa kaeleza anna al-ikhtiyara ilayhi, kwamba chaguo kwake yeye ndiye mwenye uwezo wa kuchagua. Yakhtaru ma yasha, yakhtaru man yashau min khalqihi, hunchagua anayemtaka katika viumbe vyake, akamfanya mtume, na katika malaika wake akawachagua wale ambao watakuwa na vyeo vikubwa, vikubwa zaidi kati ya malaika, kana Jibril alayhi salatu wassalam. Angalia 68 Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alithibitisha kwa kusema hivi, amwambia mtume, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako mlezi huumba ma yasha'u, atakavyo, wa yakhtar, na huchagua atakavyo, kunchagua atakaye. Makana lahumul khiyara, wao hawana khiyari, kwa kuwa chaguo liwe wao kunchagua fulani, kisha Mungu apitishe. Subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu na wanavyovishirikisha. Kwa maana si jukumu lenu hilo mpaka kuuliza swala hilo. Ndipo na katika 4 Suratu Sharh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamkhutubu Mtume sallam na kwa kusema warafa'na laka dhikraka a'laina, tumekiinua cheo chako. Tayib, sasa tulitazame hili la kuinuliwa mtume cheo chake. Hivi aloinuliwa cheo na Mungu kupatikane wanadamu kutaka kuvashushe kumshusha cheo? Licha ni mtume, hata wewe pia ikiwa umeinuliwa hakuna mwenye kukushusha. Si kunuti mnaoifanya kila alfajiri kwa wale wanaojaliwa kufanya kunuti kila baada salati alfajiri, mkisoma Allahumma hdina fi man hadaita, hamupichi kwenye mambo kwamba hamuinui mtu Mungu aliyemwangusha, wala hamuangushi mtu Mungu alomuinua. Wasiwasi ni wetu wenyewe tu. Sasa ikiwa hilo utalikubali kiimani ya kwamba Mwenyezi Mungu alilolipitisha kwa mja wake kwenye kumuinua cheo, hata mkafanya maandamano ya dunia nzima na waganga wa dunia nzima, haanguki yule mtu. Tumeelewana? Hii ndio inafaa iwe itikadi ya mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa hilo kwako na kwangu, Siwezi kukushusha cheo chako alichokupa Mungu, na huwezi kukishusha cheo changu alichonipa Mungu. Huwezi kunipokonya alichonipa Mungu, na huwezi kunipa sichotaka Mungu kunifikie. Huzuii kinachotaka kuja kisije, wala hukisukumi kilichozuiwa na Mungu kisije. Hii ndio itikadi. Ukitakidi hivyo, huvi na shubuhati nyingi, wala shaka shaka nyingi, wala na wasiwasi mwingi kabisa. Huvi na wasiwasi, au sivyo? Wategemea Allah tabaraka wa taala adipitishalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuitakidi kwamba kuwa uchawi hudhuru, na uchawi uko na waweza ukafanyiwa na ukadhurika, hili twaitakidi liko, lakini hauwezi uchawi kiwenyewe kukudhuru in lam yasha illahu. Qala Allahu ta'ala wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Itikadi atakaikomae hapo. Sasa ikiwa ni hilo, je, cheo alichopandishwa mtume kuna mtu aweza kukishusha? Au kupatikane watu kampeni zao na siasa zao ni kumwangusha mtume? Abadan, halipatikani. Afadhali tu kusimama, tusimameni kwa ukweli, kwa kila mtu kumpa haki yake, lakini tusitoe picha kwa watu ya kwamba sisi tutamtukuza mtume japokuwa kuna watu wataka kumwangusha. Kina nani wataka kumwangusha mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hata wakitaka kumwangusha mtume wataweza kumwangusha mtume? Na alipandishwa cheo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweni na ucha Mungu, kisha tuweni na insafu hata katika tunavyoitakidi, hata vile namna tunavyoitakidi pia tuweni na insafu kwa kila mtu kumpa haki yake. Warafa'na laka dhikrak. Farafu dhikri nabii sallallahu alayhi wasallam, kuinuliwa utajo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, min ajalli ni'ami, ni katika neema tukufu sana. Wa a'dhami alkhususiyati, ni katika mambo makubwa aliyohusishwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minashamaili alhamidati allati, na ni katika sifa nzuri ambazo tadullu ala hubbillahi ta'ala, zinazojulisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, li rasulina alkarim sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wetu mkarimu sallallahu alayhi wasallam. Ibn Kathir katika tafsiri yake asema, Mujahidun asema la udhkaru illa dhukirta ma'i, kwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatajwi, sitajwi isipokuwa watajwa pamoja na mimi. Hai, nani aliyefikia hapo? Kisha nani ambaye aweza kulizuia hilo ili atajwe Mungu tu asitajwe mtume? Abadan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hili limesalsiliwa na ulama wetu kwa kuwa ni katika jumla ya kuinuliwa cheo chake mtume sallallahu alaihi wasallam ni lile kuwa halitajwi jina la Mungu isipokuwa hutajwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Qatada naye asema hivi, rafaa Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu amekiinua cheo chake duniani na akhira. Kivipi? Falaysa khatibun, hakuna khatibu yoyote, wala mutashahidun, wala yule mwenye kuyatemka haya shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu tayyib, wala sahibu salatin, wala mwenye kumswalia mtume, wala mwenye kuswali swala yoyote, illa yunadi biha, isipokuwa hunadi kwa kalimatu shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ni moja katika kuinuliwa utajo wake. Hassan ibn Thabit asema katika shairi zake, agharra alayhi linnubuwati khatamun min Allahi mashhudun yaluhu wa yushhadu wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu Washaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Asema limebarizi, kwa maana imedhihiri alama ya unabii wa mtume, imedhihiri alama ya unabii wa mtume kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ambao ni maarufu, tena imedhihiri na hutolewa habari. Akalikusanya jina lake Mwenyezi Mungu, akalikusanya jina lake Mwenyezi Mungu kwenye jina la mtume. Wakati muadhini mara tano anaposema ashhadu, washaqqa lahu min ismihi liyujillahu, akapasua jina lake kwa ajili ya kumtukuza yeye. Fadhul arshi mahmudun, mwenye arshi ni mwenye kusifiwa Mahmud. Wa hadha Muhammadun. Ni misikiti mingapi tena tunasema ulimwenguni, misikiti ya mijini na vijijini, kwenye siku mara tano, vipindi vitano la changazwa jina lake. Hii ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu kauinua utajo wake na hakuna mwenye kuangusha kabisa. Al-Imamu Al-Qurtubi, sikiliza anavyosema, asema Mwenyezi Mungu kumwambia yeye, ni tafsiri hii ya Qurtubi, asema ma dhukirtu illa dhukirta ma'i, hukutajwa isipokuwa watajwa pamoja nami, sikutajwa, sitajwi isipokuwa watajwa pamoja na mimi. Moja, fil adhani, katika adhana, wal iqamati, katika ikama, watashahudi, katika tashahuda tahiyatu, wa yaumil jumuati ala almanambiri, siku ya Ijumaa juu ya mimbar anatajwa mtume, wa yaumil fitri, siku ya fitri, Eidul Fitri almubarak, anatajwa mtume, wa yaumil adha, atajwa mtume. Sisemi na mamilioni, nasema na hisabu nsizozijua kwa idadi ya ulimwengu ulivyojaa walimwengu ambao Mwenyezi Mungu ajua idadi yake. Tayib, wa ayami tashriq baada Eid al-Adha, wa yaumi Arafa, siku ya Arafa ulimwengu mzima umejikusanya pahala pamoja na latajwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi khutbati nikah, katika khutba ya ndoa, kwa siku huwa watu wangapi? Kwa siku huwa watu wengi, Sheikh, hutajwa Mtume. Wa fi mashariqil ardhi wa magharibiha, na katika mashariki nyingi za ardhi na magharibi za ardhi, wallahi atajwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, walau anna rajulan, sikia ulama wetu wasema, walau anna rajulan abada Allah jalla thanau, lau mtu akawa atamwabudu Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa thanaa zake, kwa sifa zake, mtu akawa atamwabudu Mwenyezi Mungu, intabi, walam yashhad anna Muhammadan rasulullah, asikubali, asishuhudie kwa kukubali kwamba kwa Muhammad ni mjumbe wa Mungu, lam yantafi bi shay, hanufaiki kwa chochote, wakana kafiran, na mtu huyu atakuwa kafiri. Tayib, yote yamaanisha kitu gani? Yamaanisha kuwa ameinuliwa mtume cheo chake kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema. Tayib, wa min suwarin wa ujuhi raf'i dhikrihi, katika picture na njia za kuinuliwa utajo wake sallallahu alayhi wasallam, ni ulama wetu kusema iqtiranu ismihi sallallahu alayhi wasallama ma'a ismi llahi subhanahu wa huwa a'dhamu wa ajallu awjuhi raf'i dhikri, kama tulivyotangulia kueleza. Wa min awjuhi raf'i dhikrihi, na katika njia nyingi za kuinuliwa utajo wake, dhikruhu sallallahu alayhi wasallam fil mala'il a'la, ni kule kutajwa kwa thanaa katika malaul ala. Malaul ala ni malaika walioko juu, ndio viumbe walioko juu. Wadhalika bisalati llahi ta'ala, kwa ile swala ya Mungu kumswalia mtume.
Wal malaikati, na swala ya malaika alayhi, na swala zao ni bithanai wa dhikri alhasan, thanaa na kumtaja kwa uzuri. Kisha sema bali yansahibu hadha thanau, bali huchambaa thanaa hizi, wadhikri alhasan, wadhikru alhasanu, na utajo mzuri, ila almu'minina, kuchambaa mpaka kufika kwa waumini, bibarakati salatihim alayhim, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara, mwenye kuniswalia tu swala moja basi Mwenyezi Mungu atamswalia 10. Kisha chikutoke watu huzungumza tena bila wasiwasi mbele ya umma, mbele ya hadhara, pahala popote. Kuna watu hawataki atajwe mtume, kuna watu hawataki kumswalia mtume. Nani asiyetaka kumswalia mtume? Nani apingaye kumswalia mtume? Hebu jieleze vizuri, kisha kuwa mkweli katika kuaddress umma kwa unaloitakidi. Sema unaloitakidi, mpe hata mpinzani haki yake, usimpachike na kumbandika yasiyokuwa. Nani atata kumswalia mtume? Itawezekana vipi usiswalie mtume? Mpaka uamue barafu waswali kana igogo la nazi kimya. Watu husoma panapostahiki kusoma usome. Ukikaa kwenye tahiyatu ya kwanza watu husomwe kimya, hapo ndipo utasema kimya ndio humtaji mtume. Lakini watu wanaswali swala tano, tashahudi ziko na hakuna namna mpaka upiche, basi itakuwa anawinadi sana mtu huu wa kushindana na Mola wake, anawinadi sana mtu huu kwa kutaka kuzikosa khairi. Tuweni wa kweli na mtu mpe haki yake, hata kama tuna mambo twapinga, lakini toeni haki zilizoko. Hata nyinyi kwa mamaunga kuna mambo ya haki pengine mulionayo, tunao haki ya kusema hili ni haki. Hii ndio insafu katika kuiandama dini, na hii ndio insafu katika kuitakidi. Tayib, wa min aujuhi wa suwari raf'i dhikrihi, na katika njia na picha za kuinuliwa cheo chake mtume, intabih, lam yunadihi llahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuita bismihi abadan fil Qur'anil Karim, hakumuita Mwenyezi Mungu kwa jina lake kabisa katika Qur'ani tukufu. Huwezi kuona nidaa, muito wa Mungu kwa kumuita Nabii Muhammad kwa jina lake. Hili la tosha ya kuwa dalili ya kuwa cheo chake ni cha juu sana. Mahafidhi wetu wa Qur'ani tukufu na wasiokuwa mahafidhi katika wenye kukisoma sana kitabu kitakatifu, haki wapita katika aya mara Musa itwa ya Musa, ya Isa, ya Zakaria, ya Yahya, na zote kila akiitwa apewa jambo mbele. Huoni aya inayosema ya Muhammad juu ya kuwa jina la Muhammad liko katika Qur'ani tukufu. Intabih, tunavyozungumza hupati muito, hatukusema hupati jina la Muhammad katika Qur'ani. Ako liko jina la Muhammad katika Qur'ani kama si mara tatu ama zaidi ya hapo, lakini halitoki kwenye hapo. Liko jina la Muhammad kavu. Lakini mbona wasema hakuna jina la Muhammad liko katika Qur'ani? Hakuna muito wa Mungu wa kumuita ya Muhammadun kama ya Isa, ya Musa, ya Yahya, ya Zakaria. Hii ni dalili imechukuliwa ni katika picture ya kuinuliwa utajo wake. Hakuna sigha ya Muhammad, lam tarid ayatun wahidatun bisighati ya Muhammad kama warada an baqiyati al-anbiya'i alayhim jami'an. Wakad nabaha ahlul ilm, wenye elimu wamezindusha, ila anna Allah ta'ala, ya kuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Lam yunadi rasula sallallahu alayhi wasallam bismihi almujarradi, hakumnadi, hakumuita mtume kwa jina lake almujarrad, ya Muhammadun, kama kumwita ya Isa na wengineo, bal bisifatihi, bali alimuita Mtume Muhammad kwa sifa zake, mithl ya ayuha rasulu, ya ayuha nabiyu. Mafhum? Wa amma tasmiyatuhu fi hadithi anhu bismihi almujarrad fala haraja fihi. Ahlul ilm watuambia, ama kumuita mtume kwa mazungumzo yake kwa jina lake mujarrad peke Muhammad, fala haraja fihi, hapana ubaya, hakuna udhia hapo. Faqad qala Abu Bakr, Abu Bakr Siddiq kasema hivyo wakati kulipotokea yale mambo ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyotokea, Umar msimamo aliosimama, jinsi Abu Bakar alivyosahihisha. Abu Bakar alipokihakikisha kifo cha Mtume, alitoka na kuwaambia umma, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, hakika yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, hilo jina ikavu, fa inna Muhammadan qad mata, atoa habari kuhusu yeye, akamtaja yeye kulingamana na hii habari, kama rawahu al-Bukhari anhu wa fi qawlihi ta'ala, angalia katika neno la Mungu aliyetukuka, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, ambapo Abu Bakr Siddiq baada ya kusema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, istadalla bihadhihi al-aya wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Wama Muhammadun, hiyo hakuwa Mtume Muhammad, na ni 144 katika suratu Ali Imran. Wa fi surati al-Fath, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tayib, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hivyo lakini kuona nidau Rahman, kumwajihi mtume kwa ya Muhammadun kama alivyowaita mitume mingine, hupati katika Qur'ani tukufu. Dalili katika dalili za kuinuliwa cheo chake, kwa kuwa utajo wake mtume ni wa juu sana, wamestadili nao wanavyoni kwa hoja hii. Tayib, wa min kamali raf'i dhikrihi sallallahu alaihi wasallam, na katika ukamilifu wa kuinuliwa cheo chake pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikrak, ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala kitabahu ahsana alkutub, Mwenyezi Mungu kakifanya kitabu chake Mtume Muhammad alichoshushiwa ambao ni Qur'ani tukufu, kakifanya ahsana alkutub. Hii ni dalili ya kuwa huyu bwana kimeinuliwa cheo chake, kwa sababu Qur'ani ndicho kitabu kitukufu kushinda vitabu vyote vilivyoshuka mbinguni. Alopewa kitabu hiki cha Qur'ani ambaye ni Mtume Muhammad ni mtukufu kushinda walimwengu wote, ni mtukufu kushinda mitume yote. Sasa wamestadili kuhusu kuinuliwa utajo wake kwa kuwa Mwenyezi Mungu kakijalia kitabu chake ambao ni Qur'ani tukufu, ahsanal kutub, ni kitabu kizuri sana. Allahu nazzala ahsanal hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema amekiteremsha kitabu ambacho ni kizuri sana. Ni wasf uko ndani ya Qur'ani tukufu. Allahu nazzala ahsana alhadith. Isitoshe, ulama wetu wasema bal ja'ala kitabahu sallallahu alayhi wasallama muhaiminan alayhi. Kwa lugha rahisi sana kakifanya hichi kitabu ndicho kitabu kinachokontroli vitabu vyote, vyote vinakontroliwa na Qur'ani tukufu. Ni dalili ya kukuzwa kuwa huyu aliyeteremshiwa kitabu hiki Kweli cheo chake Mwenyezi Mungu amekikuza sana. Wa min aujuhi raf'i dhikrihi, na katika njia za kuinuliwa utajo wake, ulama wetu wasema khassahu Allahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu amemhusisha bi azkal khuluqi, kwa tabia ambazo ni twahara sana kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusishwa na Mwenyezi Mungu bi azkal khuluq wa athna alayhi, kisha Mwenyezi Mungu akampa sifa hizo, akampa thanaa juu ya hilo fi kitabihi alaziz, faqala ta'ala wa innaka la'ala khuluqin adhim, Suratul Qalam aya ya 4. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tabia zake njema mno sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa maneno yake ni mazuri mno sana. Mtume alikuwa muamala wake ni nzuri mno sana, ambao pastahiki venye kumwandama mtume na venye kumpenda mtume wawe na tabia nzuri, wawe na muamala mzuri, wawe na maneno mazuri, wawe na matendo mazuri, wawe mpaka wawe itakiwavyokuwa. Si maneno tu porojo nyingi tele dunia, kila muonaye hunena litakalo kwa ubabe ya kuwa mpenda mtume ni mfuasi wa mtume. Ukimwangalia tabia zero, sifra ala shimal. Ukimwangalia maneno zero, ukimwangalia matendo zero, ukimwangalia zile wasf ambazo zatakikana mfuasi awe ni uswa wa kudwa kwa kiongozi wake, hamna. Na ikipatikana nkana indi mweupe kikwetu, lakini kihivyo hivyo akavoikunduzie ipanuzie kwamba kuwa nchume mbwake si wa nchi yoyote, na yeye ndiye mpenzi wa mtume, hakuna mpenda mtume. Na ukimwangalia urongo kwao, ukimwangalia tabia mbovu kwao, ukiangalia udanganyifu, ukiangalia ahadi, ukiangalia mtazame kwenye mambo yote. Sasa mtume upendwa hivyo, mtume ufuasi, musichichomoe roho zetu au musijifanye. Omba Mungu taufiki, ujitahidi katika kumwandama mtume. Hutampata kwa yote, lakini usinkose kwa yote. Lakini sio kwamba kuwa huna ulilo nalo. Ukinena na mtu tu kunena kwako nsampuli mbali, kisha useme mimi ni mfuasi wa mtume. Tabia yako ni tabia za kisampuli mbali. Twafeli hapo jamani. Na nikisema twafeli, pengine tuweze ikawa sote hatukosi hayo. Kwa hivyo adaiye kumpenda mtume, anayedai ni mpenzi wa mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kufuatwa ni ziada kuliko lingine lolote. Muige mtume kiakhlaq, muige mtume kitarbia, muige mtume kimaneno. Walivutika watu kwa maneno ya mtume na watu wakasilimu. Waliathirika watu kwa vitendo vyake na watu wakasilimu. Hakuna ambaye alikosa athari isipokuwa mtukivu wake ambaye hataki kueleza athari aliyoipata hata kama si Muislamu. Kuna wasokuwa Waislamu wao tayari wameathirika kwa maneno ya mtume mpaka kipindi tulicho nacho. Wako ambao wameathirika na hii dini. Kuathirika kwa dini hii, kuathirika kwa alopewa dini. Taka tuelewa nini? Nimeathirika na dini ya Kiislamu. Lililokuathiri ni jambo gani? Lililokuathiri ni hu kiongozi wa Uislamu alopewa dini ya Kiislamu, kashushiwa kitabu cha Uislamu, ndio alokuathiri watu wakasilimu, ndio alokuathiri watu wakawa na tarbia mzuri, watu wakawa na tangamano zuri, watu wakawa na muamala mzuri. Huku ndiko kumpenda mtume. Na nikisema hivyo nieleweni watu wa Masjid Aisha, watu wa Malindi. Nikisema hivyo sisemi kwamba kuwa na wahusu watu fulani venye itikadi fulani na mambo fulani ni hao. Nasema hayo hata kunihusu mimi. Si ni mfuasi wa mtume, sinampenda mtume, na niwe na tarbia na niwe na maneno mazuri na neno na tangamano. Sisemi ya kwamba pengine mkawa mweketi vizuri kwamba kwa hawa Haya maneno yawapata watu fulani, yatupata sote sote. Kila anayedai kwamba kwa mtume ni kiongozi wake awe na jitihada katika kufuata miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min ajalli madhahiri raf'i dhikrihi, na katika mazuri sana yalodhihiri katika kuinulia watajo wake, anna Allah azza wa jalla, sikia maneno, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qad abtala kulla shubuhati lkafirin, amebatilisha kila shubaha za makafiri. Makafiri wametoa shubuha nyingi za shubuhat ya kutaka kuwatatiza watu, kuwatatiza na kitabu chao na kuwatatiza na mtume wao. Mwenyezi Mungu akabatilisha yote. Wa akadhibihim, akabatilisha uongo wao nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama min shubhatin atharaha alkuffar, hakuna shubha yoyote iliyoenezwa na makafiri, au ukdhubatin mithli aljununi wasihri waddiai kitabati alqurani min indihi, ama uongo mfano wenda wazimu. Watu walimwambia mtume mwenye kishaa, walisema kumwambia mtume ni mchawi, kudai kwamba kuwa ndiye aliyeiandika Qur'ani tukufu etoka kwake yeye, haitoki kwa Mungu. Au min ghairihi min albashar, au yoyote katika wanadamu alosimama kinyume na mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mwenyezi Mungu alibatilisha hizi shubha. Wa aqama alquranul karim, ikasimamisha Qur'ani tukufu. Wa man ba'dahu, na baada ya Qur'ani, min ulamai salafi wal khalaf, katika maulama as-salaf walio wema waliotupita, min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na waliowafuata wao ila yaumiddin, mpaka leo. Mwenye kuamua kutaka kufuata maswahaba wa mtume wema waliotutangulia, lakini kufuata kiwema kama wema waliokuweko. Usinifuatie kwa madai ya propaganda, kuidai mimi ni mfuasi wa wema waliotutangulia mpaka ukaiicha nawe hasa kwa hilo jina, lakini kwa kuna mambo huna, una mambo sio walionao. Sasa urongo wowote, shubha yoyote, akadhib ziliposimama, Mwenyezi Mungu alizibatilisha kwa huja za kuangamiza uongo wake, kwa sababu uongo siku zote hausimami. Uongo hausimami. Ukidai kitu chochote kiuongo uongo kitaanguka, na namna utakavyojitahidi ukweli kufanya uongo mpaka ikatoa picha kwa watu, huu ni ukweli. Hapana, ukweli si ukweli. Ukweli ni ukweli ukistahiki kuwa ni ukweli, na uongo siku zote ni uongo, wala haibadili ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Mwenyezi Mungu hubatilisha uongo wake na ule uzushi walozushia Qur'an. Mathalan, kuna kitabu kidogo tu kwa unwan Shubuhatun wa abatilun haula taaddudi zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam, shubha nyingi na batili nyingi kuhusu wingi wa wake wa mtume. Lile la mtume kuoa wake wengi, pana shubuhati chungu mzima, pana batili chungu mzima. Allah tabaraka wa taala akazibatilisha. Na ukisoma Qur'ani na yeye mtume kufanya hivyo, na wale wake wa mtume wengi wale aliokuwa nao, ilionekana kwamba kuwa dini na ni sharia, si kama yazumun, si kama wanavyodai. Lam yaktafi bi zawjatin, hakutosheka na mke mmoja, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye shahawa nyingi. Hii ni suul adabi ma'al Mustafa, ni suul adab ma'al Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazibatilisha zote. Dr. Abdurrahman Al-Ashmawi, sikiliza anavyosema katika maneno yake: khairul bariyati rabbul kauni zakkahu Wa min yanabi'i nuril wahyi asqahu huwa al-yatimu alladhi awahu khaliquhu wasanahu min hawa ad-dunya wa aghnahu kam yakhfuqu al-qalbu shawqan hina adhkuruhu mubashiran mundhiran tabat sajayahu wa kam tamannaitu an ahdha bi suhbatihi wa an tusharrifani fi nnasi ru'yahu. Asemaje? Asema khairul bariyati rabbul kauni zakkahu, kiumbe bora, akimkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora rabbul kauni zakkahu, Mola mlezi wa ulimwengu kamchakasa, zakkahu. Wa min yanabi'i nuri lwahyi asqahu, na katika matimbuko ya nuru ya ufunuo wahi kamnywisha. Huwal yatimu alladhi, yeye ni yatima ambaye awahu khaliquhu, Mola wake ndiye aliyempokea. Alam yajidka yatiman faawa waswanahu min hawa dunya wa aghnahu, akamuhifadhi na matamanio ya dunia na utajiri wa kidunia au kutosheka na dunia. Kisha sikiza akasema, kam yakhfuqu alqalbu shaukan hina adhkuruhu, hutetemeka mara ngapi moyo na kutaharuki kwa shauku wakati anapotajwa. Akitajwa huwa na shauku na moyo kutetemeka na kutaharuki, na akitajwa Mtume husema Allahumma salli wa sallim alayhi mubashiran mundhiran tabat sajayahu, akiwa na sifa hizi, mwenye kutoa bishara, mwenye kuonya, sifa zake zimekuwa mzuri sana. Kisha akasema wakamtamannaitu an ahdha bisuhbatihi, ni mara ngapi nimetamani nibahatike kusuhubiana na yeye, kurafikana na yeye. Wa antusharifani fi nnasi ru'yahu, na unitukuze mimi, mwambie Mungu unitukuze mimi kwa watu kumuona yeye. Lakini naam, wako pia walokuwa na shauku hizo mpaka wakaenda wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, nina sikitiko sana. Mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona amesinyaa, ana sikitiko, akamwambia mbona leo una sikitiko namna hiyo, umefiwa? Akamwambia hapana, sijafiwa. Haya ni nini? Akasema tu nakumbuka kifo. Baada ya kukikumbuka hiki kifo, mimi sipendi kukukosa, lakini wewe utakuwa katika darajatul ula fil janna, utakuwa katika daraja za juu peponi, na sisi pengine tutawekwa kwenye daraja za chini. Sasa sisi tukiwa kwenye daraja za chini na wewe uko kwenye daraja za juu, sasa hapo kutakuwa kuna pazia ya mimi kutoonana na wewe. Sasa ndilo lanisikitisha hili lilitokea, ikawa sababu ya kuteremka ile aya inasemaje? Kana kwa maana yake mwenye kumtii mtume faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hiyo aya inasema ya kuwa ni twatu na kusimama kuwa na utiifu wa kumtii mtume na kumfuata mtume, basi utakwenda kukutanishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu hapa tuchukue fikra zote. Hawa watu waliotuchangulia, walokuweko katika asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kihakika. Angalia mtu sikitika mbele ya Mtume, sikitiko langu ni kesho tukihukumiwa pepo, wewe utawekwa kwenye daraja za juu, mimi daraja za chini, tutakuwa hatuonani na sipendi kuwa atakukuona. Na wallahi ikashuka hiyo aya ya kumpa morali, hakuna wasiwasi wote, ni utiifu tu na kutii na kuandama litakiwalo, utakutanishwa tu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokitukuza na kukiinua cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mtukufu wa kushinda watukufu.
Mtume alikuwa na khuluq za kushinda wenye khuluq. Mtume alikuwa mstahimilifu wa kushinda wastahimilifu. Mtume alikuwa na subira ya kushinda wenye kusubiri. Mtume alikuwa mstahimilifu wa kushinda wastahimilifu. Mtume alikuwa na takwa ya kushinda wenye takwa. Mtume SAW salam alikuwa na tangamano zuri la kuwashinda wenye kutangamana kwa uzuri. Mtume SAW salam alikuwa ni rahimu wa kushinda warahimu. Ndivyo jinsi walivyokuwa. Je, kwenye yote aliyopewa Mtume na sisi wafuasi wa Mtume twatakiwa tuwe vipi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu zangu katika imani, nimejaribu sana leo katika siku zote ninazokuja ya kutoa kipindi kama hiki. Mimi hapa nasimama kwa huu muhadhara, na tumeona kweli Mtume SAW sallam akainuliwa cheo chake, ili mwape haya madakika yaliyobaki yote. Ni nafasi yako ya kuniuliza, niulizeni, na nakuhakikishia nalolijua nitakujibu, nsilolijua sikujibu. Nitakwambia hilo silijui, nitakujibisha siku nyingine, ama nitaliangalia. Sichomoi kitu sikijui nilazimike kukujibu abadan. Nitakwambia tu sijibu hilo silijui. Sawa sawa. Tayib, uliza tukujibu inshallah kwa insaf na kwa kutaka kujua. Naam.
Bismillah. Kwanza mwenye swali, kuna maswali leo?
Assalamu alaikum Sheikh. Ingawaje nimekuja kuchelewa, lakini nimekuja kwa sababu ya hii mada.
Alaikum salam sheikhana.
Nilikuwa mbali lakini nimejikaza nipate, kwa sababu kuna swali nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna kumswalia Mtume mara kadhaa.
Naam.
Kuna ile kifupi na ile ambayo tunaisoma kwa tahiyatu.
Naam.
Na inasemekana kuna hiyo kumswalia Mtume ambayo mara kwa mara kumswalia Mtume, nimeona kwa video nyingi, hata kuna yenye nimenukuu ya mtu amesema amemtaja Mtume takriban mara 20,000, akanuia kitu na hiyo kitu akaipata. Sasa swali yangu ni hiyo, kumswalia Mtume bila kuomba Mwenyezi Mungu, lakini umekania kitu kama venye huyo amesema.
Naam.
Moja ni hiyo, nyingine.
Ala, naam. Tayib, shukran jazila. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuswaliwa na atakiwa aswaliwe wakati wowote, saa zote mswalie Mtume. Wewe angalia hata siku ya Ijumaa waambiwa kithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia unaweza kusamehewa dhambi zako kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapotajwa answalie, na kumswalia kuna kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Al-Albani katika kitabu chake Sifatu Salati ala Nabii ameeleza riwaya nyingi za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha tofauti tofauti na zote zimethubutu. Lakini mswalie Mtume kwa njia hii: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita salatu Ibrahimiyya kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala hakadha. Zote zimeswe. Lakini kusema kwa mswalie mara 100,000 mara nini mara nini, mpaka tuone riwaya sahihi zenye kuthibitisha hivyo. Lakini sana liko, na hata ukimswalia zaidi ya mara 100,000 hiyo huingia katika sana. Lakini kitu mtu ni kupacha na kusimama pale paliposimama dalili, likiweko hilo fabiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuswaliwa kwa wingi sana, ndugu yangu. Wallahu alam. Ziada sema tu baba, yani we,
Bali ama kuna shilingi
Nimekufahamu. Ala kule hali ni kuwa una jambo lolote la halali ulitakalo, au sio? Na kuna mengi ambayo sisi tunataka. Tumepangiwa kitu kinachoitwa kutawasali. Mafhumu? Na mtu hutawasali hata kwa amali njema, na kumswalia Mtume swalla sallam ni katika amali njema. Waweza kutawasali kwa kumswalia Mtume swalla sallam na ukamwambia Mwenyezi Mungu, niletee riziki za halali tayyiba, nikundulie maisha yangu, nipa cha halali, nipa kazi mzuri, nibariki katika kazi zangu. Kwenye kutawasali kwako ikawa kwa amali yako njema kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi iko. Barakallahu fik ya sheikhana. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona umezungumza kuhusu bid'a,
Yes.
na sahii katika social media mambo ya kisasa utapata kwamba watu wanamswalia mtume kwa social media,
Watu?
wanamswalia mtume kwa social media, aidha kwa kutuma message kwa Facebook, hizi social media.
Naam. Kunswalia vipi? Nipe mfano tu.
Nakwambia anaandika message kwenye WhatsApp pengine, jamaa tukimswalia mtume hii isambaze, pengine hii message isambaze kwa watu 10, kila mtu mmoja asambaze kwa watu 10.
Kivipi vipi?
Sasa hii katika ulimwengu itaenea mara kadhaa, pengine mara milioni 1 katika watu kadhaa. Mtume atakuwa ameswaliwa mara milioni 100. Vipi hii ni sawa ama si sawa?
Tukisema social media hizi twaweza kuzitumia katika dini pia.
Naam,
Ikiwa hiyo ni kuwapa tambihi watu, ni ubora kumswalia Mtume, Mtume ataka kuswaliwa, basi sambazeni hii dawa, watu wasidharau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ndio.
Tutakufanya kwamba kwa wewe umeingia katika saha ya dawa kwenye hivi vifaa wasailul ilm. Bora tu nia yako iwe ni hiyo, ad-da'watu ila Allah, na kuwafahamisha watu umuhimu wa ibada hii. Tumeelewa babangu? Naam. Naam.
Assalamu alaikum ustadh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna hizi sigha ambazo kwamba hutumika, mathalan mtu akiomba dua anamaliza kwa bijahi nabiyina Muhammadin, ili dua yake ipate kutakabaliwa, ama wa ila hadharat nabiyina.
Ukitaka kuomba dua omba hivi tulivyo, si hiyo swala nafikiri ni hiyo, sio? Waomba hivi, anza kwa kumhimidi Mungu na kumswalia Mtume. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi man tabi'a. Allahumma mimina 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 mimina. Ukiona kwamba kwa sasa hapa taka kusimama, hatimisha kuifunga dua yako kwa kumswalia Mtume. Ndivyo tulivyoongozwa, sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivi ndivyo ninavyofahamu. Tunaanza kuomba kwa kumhimidi Mungu na kumswalia Mtume, useme uyatakayo. Hatimisha dua yako kwa kumswalia Mtume sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Je, hili la juzu kumaliza kwa bijahi nabiyina au ila hadhar?
Ikiwa rishakupa linalojuzu, vingine viweke vipembeni. Mafhumu? Hatuna masala kusema tumuombe yani sallallahu bi la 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 la. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wazi? Tayeb.
Naam, assalamu alaikum ustadh.
Alaykum salam.
Alikuwa anauliza kuhusu hii tumesema yani ikiwa yani haikumtaja yani mtume katika mfano kama adhani kisha na ile tashahudi ile. Sasa swali langu laja hapa, wale ambao wanaadhini kisha wasimtaje pengine Rasulullah, kisha nani wanataja kitu pengine tofauti, kisha na katika tashahudi, kumaanisha hizi swala zao zinakaa vipi vipi?
No. Wallahi swala zao ni ukanda mwingine, lakini maneno yao sisi tuuliza, alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam adhana alifundisha vipi? Tukipata alivyofundisha, yeye ndiye mwalimu wa dini.
Mtu akikwambia lingine lolote kwamba kuna na hivi, kuna na hivi, kuna na hivi, kuna na hivi, hivi na hivi kidini, mjuzi zaidi ni alipewa dini. Aliadhini vipi? Alikubali adhana vipi? Kwa sababu kukubali kwake ni dalili ya kukubalika alilolikubali. Na riwaya zilizokuja kwa waliooteshwa wakati hutefutwa, tutawaita vipi watu kujumuika kumswalia Mungu? Kila mmoja akatoa rai yake. Lakini angalia kama tulivyosema katika khutba ya Ijumaa, rai zote hazikusimama, ikasimama rai ya ndoto ya hii adhana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipasisha. Hivi kunavyoadhiniwa ndivyo adhana ilivyothubutu. Nyingine yoyote ni katika kufanisha mambo tu, nsivunde nkao. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh,
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
kuna hadithi nilisikia ustadh, wanasema wafundisheni watoto kuogelea na shabaha.
Naam.
Hii hadithi ni kweli?
Naam. Naam. Na ndivyo namna ilivyokuwa. Hata katika kuna kitabu kinaitwaje, Al-Akhlaqul Islamiyya ma'a namudhajin min hayati salafina salih, tabia za Kiislamu pamoja na mifano ya wema wetu waliotutangulia. Ilikuwa ndio hivyo. Watoto mpaka wadogo, kisoma hicho kitabu, kitabu kizuri sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto mdogo tu, mtoto mdogo mimi mpakacha, basi ilikuwa mara nyingi akisema hivi, wakilakiniwa. Kulakiniwa ni wewe kusema jambo na mtu aseme, umwambie mtu sema kadhaa, sema kadhaa. Mafahamu? Siwejua talkini wewe. Hata talkini huitwa talkini kwa sababu hiyo, kwa sababu waambiwa waliokufa sema kadhaa, sema kadhaa, akikujia huyu akikwambia hili sema hivi. Sasa kul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Walikuwa watoto wadogo ndio wakipewa malezi hayo. Sasa wakilakiniwa mpaka wakawa hiyo huiimba, na ni aya tukufu katika Qur'an. Angalia kinyume na sisi tumpenda mtume, watoto sisi huwafundisha tu mambo ya miujiza, maneno sampuli sampuli, Ndege kipicha, umwambia mtoto nenda kaangalia, kisha za ndege ya babangu, ndege ya babangu, na babake hana hata baskili ya mguu mmoja. Umeona? Hizi ndizo tofauti kati ya wema waliotutangulia, mafunzo yao kidini na sisi tulivyo. Tumefahamiana? Kwa hivyo wafundisheni watoto wenu kuogelea, wafundisheni watoto wenu kushoot. Lakini ulimwengu huu kinena hivyo utahukumiwa ugaidi. Tusichambaneni. Ukinena hivyo utaambiwa kwamba kuwafundisha watu ugaidi, na hakuna masala ugaidi. Hao hakuongea ugaidi. Kuogelea ni uogelee, kuna matokeo hutokea, usive nanga. Kwa hivyo nanga tele, kwa sababu watu hawajifundishi kuogelea. Nanga tele ustadhi. Yes, ajabu pengine hata katika msikiti wa Juma watu tele, kukichecheka wimbi, kukipunduka shekhe, waweza kukosekana wengi. Japokuwa bahari mwanamume haimjui papa mwenye kuogelea wala nanga. Huja wakati mwingine kwenye bahari hodari wa kuogelea kafa na nanga akapona, lakini juu hatutakiwi tukae hivyo tu. Taka watoto wetu tuwapeleke beach kule, na beach kuwapeleka tuwapeleke kwa malengo mengine, wapeleka kwa malengo, innamal a'malu binniyat. Napeleka watoto wangu naenda kuwafundisha kuogelea. Nenda cottage yoyote, wakati mwingine kama nataka kumfundisha hata banati wako, nenda pahala pa adabu, uende ukafundishe warembo wako namna kuogelea nini nini. Ndivyo namna inavyotakiwa Sheikh. Alaysa kadhalik? Sisi twenda kimbirimifu mwanangu, taka tuambiane ni ukweli, kwenda kimbirimifu. Lakini pia umbirimifu huu tuendavo, wakati mwingine kuna vizuizi huwa tukizizuia. Mfano, unatakiwa wewe hata ukija katika salatul fajri uwe angalau una mboko wa kisawasawa. Alaysa kadhalik? Una mboko wa kisawasawa.
Kwa sababu ndio hiyo, huenda huo hujauka barabara, umepata watu watakaiwe kizuizi, usiswali na ukakosa swala na wakakupatisha jambo ambalo la kupeleka mbio, hata kama unamwaga damu. Wana mboko wako kisawasawa. Zimetokea za kutokea, unajitetea. Na hili tukilisema hatulisemi kwa mifumo ya kigaidi, twasema kwa mifumo ya mafunzo ya mtume wetu. Mtume SAW sallam aliulizwa siku moja, kavamiwa na pesa ama na chochote? Akatoka mtu akanambia nipe, nifanyeje? Mtume akamwambia simpe. Ah, itakuwaje? Akiniwahi katika kupambana mistaki kumpa na ye, akiniwahi akiniua. Akamwambia we peponi. Je, kimuwahi kimuue, yeye motoni. Tunao mafunzo hayo ya kuwa liko la mtu kujitetea kwa sababu haya kitukuliwa kidini, na hawa watu wakituelewa tulivyo, hakuna kitu kinachoitwa uharamia katika dini ya Kiislamu. Mwanadamu atakajitetee, na hilo pia la kubalika kisheria, la kubalika kikanuni. Ni swala nzuri ulilouliza. Kikanuni la kubalika, hata ofisa hana ruhusa kumwangusha mtu. Sikia vizuri, kanuni haimruhusu ofisa yoyote kumwangusha mtu bileshi. Lakini mtu akikutokezea na mkuki hivi, kanuni zasemaje? Atasema ataibana pistoli yake mpaka apigwe mkuki? Hapana, atamwangusha kwa sababu ya kuihami. Ikiwa hilo liko kwenye kanuni yetu, kwa nini likosekane kwenye dini yetu? Dini yetu haina himaya. Mtu hivi sasa aje apande, asalala, twenda sivyo. Mtu apande arushe mpaka cheni kwenye balkoni yako, aturie kwako, upande utefute mlango namna ulivyo, mmefunga kwa kila namna mwenyewe kukujihami mimi na watoto wangu. Utefute namna kwa ujanja wa funguo, zikifunguka haya, hazikufunguka upige mateke kwangu. Watakamfanyeje mimi? Watakamfanyeje? Dini yetu inasema hapo ni lazima nisamehe maisha, potelea mbali. Lazima nisamehe maisha. Hutoniingilia nyumbani, waninajisia watoto wangu na mimi, angalia Mwenyezi Mungu atuhifadhi, wala si tutolee mambo kama hayo hivi. Ngoja tu. Kipambana nao ikikumaliza, kanuni zitanihukumu. Potelea mbali. Potelea mbali. Na zinihukumu kanuni. Lakini hunajisi watoto mimi na kuangalia, na huku niwe naheshimu kanuni, kwa sababu hata kwenye kanuni zimetoa right ya kwamba unao uwezo wa kujitetea wakati unapo. Basi ikiwa hayo kwa kanuni, kwa dini mimbabi aula, bora tu nidhamu maridadi. Umeelewa? Wafundishe. Una watoto wangapi wewe? Huna. Sasa tutamfundisha nani kuogelea? Fanya mpango sawa, ili uende nao baharini. Wafahamu? Wafundishe fundishe panda hizi. Na sikumfundisha panda kupiga watu, panda kwenda kupigia kerengende, kupigia nini, usi? Au vipi hapo? Swala lingine.
La mwisho. Kuna hadithi nyingine nilisikia kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
We sema kwa sauti hata yeye ataioma.
Kuna hadithi nyingine nilikuja nikaisikia kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana vita 74, kweli ama ni uongo?
Mtume Muhammad alipigana vita
74.
74. Paka nihakikishe, siwezi kubahatisha. Umefahamiana? Lakini mimi ninavyojua alipigana, aliamrisha watu kupigana. Mwaka gani, mwaka gani, bora njua amepigana tu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ustadh, swali langu lilikuwa kuhusu, je, yule mtu ambaye kutoa hadithi za uongo, anasema mathalan, anasema ya kwamba ndoa ya Adam alayhi salam na Hawa, yani ilikuwa mahari yake ni kumsalia Mtume, ati ya kwamba
Alhamdulillah.
Nani?
Ati ya kwamba aliambiwa amsalie Mtume mara tatu kisha nikawa mahari. Je, hukumu ya huyo mtu kutoa hizo hadithi za urongo?
Wallahi Allahu alam, na yamenenwa na yamesikika na wenye kuzungumza wamezungumza wakaeleza, lakini mimi nasema ya kwamba tujitahidi my friend kutafuta mahari inshallah, maana siku hizi mahari yamepanda kweli kweli. Sasa tujitahidini inshallah kuyatafuta inshallah taala ili tupate warembo wazuri wazuri. Alaysa kadhalik? Ama mwenyewe akikwambia kwamba kwa basi inshallah mimi nimekubali ile kwa kuwa wewe mashallah wansalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kuna watu pia ukubali mahari kwamba kwa konsahafu tu, au si? Lakini yote hayo iwe huku kuko clean kwa unalolidai jamanini, isiwe tu ni udhahiri wa kuwapa watu picture fulani. Lakini jibu langu rafiki yangu hilo swala la kijanja janja ni kwamba watatujitahidi inshallah tukomboe mahari, manake sio mchezo siku hizi Sheikh. Kaenda upigwa kigungo cha kisawasawa na pengine ukaambiwa na begi la kisawasawa mpaka useme salala, basi tutaoa vipi? Si afadhali kwenda kuwa Wakristo? Tusiwaweni Wakristo, tuwaweni wetu, lakini kwa kuwatafutia mahari inshallah. Sawa sawa. Haya, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La mwisho,
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
salam.
Swali langu nitakao nifafanulie na mimi zaidi kuhusiana na hili swali la kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kumuota, yani kuja katika usingizi umemuota Mtume, labda amekwambia kitu ama kuelezea jambo fulani, kwa sababu utakuta hawa ndugu zetu watu wa
Ku Mungu atuongoze sote. Naam.
utakuta sana sana wapenda kutoa hizo story kwamba wao sijui wamemuota Mtume, muota, lakini kwa upande wetu watu wa Ahli Sunna wal Jamaa hupati kumuona Mtume.
Hachambo na mtume maskini.
Vipi hii hali labda?
Maskini. Sikitisha au vipi? Usikitisha hapo usikia kwamba kwa watu mota mtume huyamwona hata kiemba chake na hulala siku zote na ibada zote. Sisi itikadi yetu ni hivi, hatutaki kuwawili huku wala huku, lakini wanazuoni wetu wakubwa wakubwa kana kina Ibn Baz na wengineo wamethibitisha hadithi kusema man raani fil manami faqad raani, yoyote mwenye kuniona mimi kwenye usingizi hakika ameniona mimi, kwa sababu shetani hajipi sura, hawezi kujifananisha na sura zangu. Kwa hivyo ukiruzukiwa kuota hivyo kwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, inshallah nawe kwamba kuwa utakuwa umemuona, lakini shati na wewe mwenye kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam uwe ni mtu wa kisawasawa, ustadh, utiifu cha Mungu nini hasa Mwenyezi Mungu akakuruzuku hivyo ukamuona Mtume katika ndoto. Lakini ikiwa ni mtu wa Mungu kama saa 24 aweza mtu akakujilia na kiemba ni shetani, lakini ukasema ni mtume. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.